Huku wazazi wengi wakishindwa namna gani watoto wanafaa kuelekezwa. Niko hapa katika mji wa Kapsabet ili kupata tu maoni ya baadhi ya wakazi, watuambie ni namna gani watoto wanafaa kuelekezwa.
Kama mzazi umelea mtoto na njia ambayo ni nzuri, kwa kweli atakuwa na mtoto mwenyewe atakuwa anajua ya kwamba anafanya vibaya. Pia wazazi wachukue jukumu lao na wasitekelekeze watoto wao. Ni vibaya kukuwa paranoid sana, usiwazuie sana, lakini ni vizuri kuwaelekeza.
Wakati kama huu wa likizo wawekwe kama ni kwa michezo. Ukiangalia mfano wa CBC ama curriculum hii ambayo imekuwa introduced juzi na serikali, ni ambapo tuna identify jambo ambalo mtoto ana uwezo wa kulifanya katika maisha na katika umri wa uchanga wake. Kwa hivyo kama ni mchezaji anapewa fursa ya kama ni equipments ambazo ni za michezo, wazazi wanawasupport kwa njia yoyote ile inawezekana. Mchezaji wa mpira iwe ni mtoto ni wa miaka 3, 4, hata 10 kuelekea namna hiyo. Kama ni mchezaji mipira wanapewa, mabaiskeli wanaendesha na hali zote ambazo wanaweza kusaidiwa.
Sasa kwa hii muda yote sisi wazazi tunahangaika na watoto kwa sababu hatuna kitu ambao tutaweza kuwapa wafanya, kwa sababu zamani mashamba zilikuweko, watu wangeliweza kwenda kuchunga ng'ombe, wangeliweza kwenda shambani, lakini saa hii disco zimefunguliwa na vitu vingine vitavutia watoto yetu waingie mijini kwenda kurandaranda na kufanya ile maneno ambayo haitakikani, kwa sababu wanakosa kitu ya kufanya. Ni uwezi kuchunga mtoto kama ng'ombe, lazima atapata mwanya ya kutoka. Sasa vituo vikifunguliwa ambao vitawapa mazoezi na kupunguza akili zao, itakuwa ni afadhali kwa hao watoto.
Basi hizo zimekuwa ni semi za wenyeji hapa kwenye kaunti ya Nandi. Kumbuka wengi wameweza kusisitiza kwamba ni bora wazazi kuwashauri wanao na vilevile kuwaelekeza kukuza talanta zao, kwani wameweza kushikilia kwamba mfumo wa elimu wa sasa inapendekeza watoto kukuza talanta zao. Ni hayo tu kwa sasa, nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mji wa Kapsabet. Jina langu ni Daniel Korir.
Naam, shukran sana Daniel Korir kutoka huko, umeweza kutueleza mengi tu, na tumeona wengi wakiweza kusema kwamba sasa ni wakati wa kufundisha watoto kuendesha baiskeli wale ambao hawajui na kuwaonyesha wenzao wale ambao hawajui wenzao. Lakini kuna mmoja hapa anajulikana kama Arnold Osebe, anasema uliza pia maneno ya bootcamp, watoto waende ama waendelee kukaa na sisi kama wazazi.
Kama waende, kama umefunza mtoto wako ako na vile nimesema self responsibility. Na hata hii maneno tunajaribu kama vile mwenzangu amesema, kama unanywa tembo uweke mbali. Kuna wakati marafiki zako watakuja, unajua utawaambia umeleta hiyo, hapana. Funza watoto wako, hata kama ukiona fulani na fulani, si ati ni tabia nzuri, si ati imekubalika, ni mtu yeye mwenyewe ana decide, lakini ukinywa inakupatia influence, ukifanya hii inakupatia influence. Tupatie watoto wetu self responsibility in that unaweza mweka katikati ya wezi na hata kuwa mwizi, lakini atakuwa ameona wezi wana behave aje, na mimi mwenyewe hiyo tabia mimi naona mimi mwenyewe si nzuri. Mtoto mwenye ako self responsible, haijalishi unamweka wapi, yeye mwenyewe hata na ile influence haiwezi pata hiyo influence. Unaweza mweka katikati, kama tuseme ni msichana ako kiholela tu kimapenzi, ako kiholela, unaweza muweka kwa hao wasichana na yeye hata ige hiyo tabia. Kwa sababu gani? Huyu mtoto ako spiritually empowered, ako socially empowered, education wise ako empowered. Sasa unaona ni mtu ako responsible of self. Yeye haijalishi utamweka wapi, lakini when ukiequip mtoto wako, ukimuequip na maagizo vile a responsible girl, a responsible boy anakuwa vipi, anafanya vipi, afai kufanya vipi ndio awe hivyo, na unamwelezea respect inakwanga and utaenda pale unawaambia sasa mimi niko na hela mingi nataka uniheshimu, hiyo itafanya. Atakuangalia wewe mwenye anataka kukuheshimu, atakuangalia wewe ndio ita influence, atafikiria vipi, nitakuheshimu, nitakudharau.
Ameleta swala la dini katika mjadala, wawe spiritually empowered kama alivyosema. Je, ni wakati ambapo sasa miezi miwili hii tuchukue kuwafunza dini zaidi wanafunzi hao? Ndio kuna masomo ya dini shuleni, lakini kuna mengi zaidi ambayo Naam.
Watafunzwa. Na ndiposa unakuta kwamba makanisa na pia misikitini wana ile madrasa, Na makanisa pia wako na ile inaitwa Holiday Bible Club ambayo watoto unafaa uwapeleke pale waweze kufundishwa maadili mema ya dini, kwa sababu kuna mambo mengine kama vile tulikuwa tukiongea Hassan kwamba mtoto halelewi na mtu mmoja peke yake. Mtoto hulelewa na kijiji kizima.
Naam.
Analelewa na mchungaji, analelewa na mwalimu, analelewa na mzazi. Na kila mtu ako na jukumu lake siku hizi.
Lakini wazazi wa siku hizi wamekataa hiyo. Maana utakuta hata katika familia tu, ndugu wawili, dada wawili wana watoto wao. Utakuta dada mmoja hapendi dada yake akimkaripia ama kumkosoa mtoto wake.
Basi ndio nimesema kuna aina tatu ya wazazi. Utakuta huu mzazi wa aina ya kwanza basi inafaa ongeleshwe kuhusu uzazi. Na siku hizi utakuta Hassan kuna mafunzo pia ya kulea.
Naam.
Wajua pia kuna uzuri wa hii karne twaishi. Waweza enda paka kwa mtandao ukajifunza kulea mtoto kama hujui.
Unapata mafunzo hapo ya kwa mama ama kwa baba.
Na ndio uzuri wa hii karne tuko kwamba teknolojia pia inatusaidia kulea pia watoto. Na unakuta kwamba yule mzazi wa sasa ni yule alizaliwa, yeye hajui kuishi bila rununu, hajui kuishi bila M-Pesa. Kwa hivyo hii teknolojia imekuja kwa hawa wazazi wa siku hizi pia inaweza wasaidia ama iwavunje. Na ndiposa naambia na kuelezea kwamba kuna dini pia inasaidia kumsaidia mtoto, na unakuta kwamba hii likizo refu ni suluhu gani tuko nayo. Ya kwanza ni kwamba dini ile ambayo uko nayo, mchukue mtoto umpeleke kule. Kuna madrasa ambayo wanafunzwa kila siku kusoma Quran, kuna wale ambao wanafunzwa kila siku kusoma Biblia, mpeleke kule kwa sababu dini pia inasaidia kuweka mtoto kwa maadili mema. Utakuta kwamba mtoto anaweza kuwa kweli ametoka nyumba mbovu, lakini akienda pale kanisani anasikia maadili mema, yaweza mbadilisha.
Anarekebishika.
Na ndio na pia atabadilisha wale wenzake.
Na anakuwa mwenye kubadilisha hata wenzake walioko nyumbani.
Kuna kijana mmoja mimi sitasahau Hassan, nilipokuwa nikifundisha kanisani, alikuja siku moja akaniambia kwamba babake ni hodari sana. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia babake ni ana nguvu, ni mkali, aweza hata niangusha mimi. Akaniambia jana usiku alipiga mamake akaanguka chini. Sasa basi
Huo ndio ulikuwa uhodari.
hodari wa babake ni shupavu, ananiambia unajua ni mtoto mdogo, hajui kile ambacho anakiona ndio anakijua yeye.
Naam.
Basi pale unamuelekeza, unamwambia kupigana si vizuri. Kwa hivyo unataka sasa akirudi nyumbani anamwambia babake, wewe uko hodari, mwalimu alisema.
Mwalimu alisema.
Kwa hivyo pia pale ukujua, kama mzazi ujue kwamba makanisa yako pale, yako na mipangilio hizo zaitwa boot camp. Kuna camp zile za vijana wanapelekwa wiki nzima. Hata sisi kama shirika tuko na mipango ambayo tumepanga likizo zikiwa kama hii ndefu. Kama wakati huu tuenda Meru, tuko na mpangilio ya kufanya michezo, kwa sababu utakuta kwamba vijana wa Kibale wana nguvu sana. Kuna mtu mmoja pale amesema akiwa kule Nakuru, akisema kwamba kuna vijana wana nguvu sana na ni posa waekwe katika mikakati ambayo ile nguvu inatumika. Na ndiposa sisi kama shirika tuko na michezo ambayo tunasaidia vijana ile nguvu ipotelee kule.
Naam.
Kwa sababu kijana akiwa na nguvu, na siku hizi mashamba yamechukuliwa, hawawezi lima tena, viwanja vimenyang'anywa. Sasa unakuta kwamba kama sisi shirika tunaleta vijana pamoja kupitia kwa mchezo ili waweze kutumia ile nguvu yao, kwa sababu akiwa na nguvu sana huwezi mweka nyumbani siku nzima.
Naam.
Ataanza sasa kuingia kwa mambo ambayo si mema, na ndio maana unaona wanachoma town, wanachukuliwa, wanaenda wanafanya mambo ambayo hayafai
Hayafai.
Madawa ya kulevya na kadhalika.
ya baada ya kulevya na nini, kwa sababu ile nguvu.
Wanakuwa wafuasi wa wanasiasa.
Naam.
Na ndiposa kama wewe pia mzazi uwe namba kwanza uko na dini, kwa sababu hiyo dini itakusaidia wewe. Ile dini pia si yako wewe peke yako, itamsaidia pia ule mtoto. Ndiposa kama utaenda kanisa ama utaenda msikitini, umpeleke mtoto wako afuate dini fulani, sababu dini pia inatubadilisha nia zetu na mawazo yetu.
Naam.
Naam.
Bila shaka. Bado tunaendelea na mazungumzo hivi sasa tunakwenda Bungoma tupate maoni kidogo kutoka kwa mwanahabari wetu Namisi kabla ya kukamilisha kipindi chetu cha leo.
Wenzangu pale studio, na hii ni kaunti ya Bungoma, kaunti namba 39. Na siku ya leo tunaangazia mada ya likizo ya watoto ambao wamefunga kutoka mashule mbalimbali hapa nchini. Na hapa leo niko na mwalimu mkuu wa shule ya DB, Mr. Tobias Hisa, ambao anataka atuambie kuhusu hii likizo na vile wanafunzi watakana wakae katika nyumbani. Mwalimu, karibu.
Watoto wetu walifunga shule wakiwa hali nzuri. Hata waziri mwenyewe alisema kwamba mwaka huu tulikuwa na visa vichache sana vya watoto walipofanya mtihani wakikuwa na mimba, lakini ninaelewa kwamba wanaweza kurudi kama wako na mimba, na naomba wazazi kwamba watoto wakuwa engaged, Sababu mtoto ambaye anakuwa lazima akuwe engaged ndiye atumie nguvu zake vizuri. Maneno ya watoto kwenda kutembelea relatives, maneno ya watoto kuwa na party bashes, hao wazazi ningewasihi kwamba wachunguze maneno kama haya. Kama lazima tukuwe na vitu kama hivyo, wenyewe pia wahusike.
Hii likizo by the time inaisha, wengine tumewatengenezea camps, wanaenda trainings, kama wengine wataenda Uganda, Kampala, tumewatengenezea huko groups, wakimaliza watarudi, pia watatengeneza trainings, wafunze pia youths wengine. Sasa by the time watarudi shule, watakuwa wamekuwa wanafunzi wazuri, maadili ya kanisa watakuwa wamejua, na najua hawatapotea, watakuwa watoto wazuri, watakuwa
Wazazi wasaidie, wakae na watoto wao, wafanyie counseling ya kwa boma. Wengi pia wazazi wenyewe pia waende kanisani, wasitume tu watoto kwenda kanisani hawa hawafuatilii.
Wasipokuwa karibu na kiongozi wa kanisa wanaweza kupotea, na wanapopotea kuwarudisha sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana. Utapata ya kwamba tunaanza kujilaumiana sisi wenyewe, maana mtoto wako anapopata shida kama msijana, utaanza kuleta waadui na bali kijana ambaye amempatia mimba bali ametoka. Lakini tunapowaleta pamoja na tuwaletee mafundisho yaliyo bora, basi utaona ya kwamba takuwa na jamii nzuri.
Asante sana pale studio. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa hapa Bungoma. Nikiripotia runinga Citizen, mimi ni Cheptai Namisi.
Naam, shukran sana Cheptai Namisi, na tumesikia kwamba changamoto ni tofauti katika maeneo ya mipaka. Wanasema kwamba watakuwa wanapeleka watoto wao nchi jirani ya Uganda waweze kupokea mafunzo katika maeneo haya, lakini tupate tu kusikia baadhi ya wananchi huko Taita Taveta na vilevile kabisa Narok wanasemaje.
Kuwapatia wazazi onyo kwamba waweze kuwa support vijana wao, kwa sababu wakati huu ambako wanafunzi wengi wako free, wengine hutumia wakati huu kama wanajihusisha na mihadarati, ngono za mapema, lakini pia kwa wakati huu wenye ambako tumefunga shule inaweza wasaidia kama wataji involve kwa activities ambako zitawasaidia baadaye.
Wanafunzi wale ambao wamemaliza ni kwamba kuna mambo tofauti ambayo wanaweza fanya, kwa mfano pale kanisani kujumuika na wenzao pale kanisani kufanya mambo ambayo yanamtukuza Mwenyezi Mungu, na pia kuna mambo kama ya bash, disco za usiku. Basi pia wazazi waweze kuangalia kwamba watoto wao hawahudhurii sana mambo kama hayo, kwa sababu kufuatia mambo kama hayo ndio tunasikia visa tofauti tofauti vinaripotiwa, kama vile kuna mambo na ubakaji, kuna mambo na matumizi ya mihadarati na mambo mengine ambayo si mazuri, ambayo hayapendezi pale katika jamii.
Kuhusu hii mwezi ya Disemba ambayo inakuja na watoto wamefunga shule, mi ningesihi tu wazazi wawe makini sana, kwa sababu hii kipindi hichi kinakuwa ni kipindi kigumu sana, kinakuwa kipindi ambacho wanaweza poteza yani ile heshima yao kama wazazi, kwa sababu watoto wanakuwa wanafanya vitu ambavyo havistahili, hususan kwenye mambo na mtandao. Unakuta simu zinakuwa zinafanya watu wengi waharibikiwe. So anatakiwa aangalie mtoto wake vile alivyo, aangalie, ampe maadili ambayo ni mazuri, aangalie muda ambao mkubwa sana anatakiwa arudi na kutoka.
Ningependa sana serikali iingize mambo na kama ni kipaji na mtoto ako nayo ingie ni kama ni shule, ikuwe ni kama ni part watoto, kama mtoto ako na kipaji inajulikana tu mapema.
Huu msimu wa Disemba utapata shule zimefungwa, makoleji yamefungwa, alafu kila mtu anataka kutembea na marafiki wake, especially saa hii kila mtu anataka ule rafiki mwenye ako kwa social media, maybe ako na likes mingi, ako na followers wengi, lakini hiyo si rafiki kwa sababu urafiki wa social media haiwezi wasaidia. Urafiki wa kuwa na followers wengi sidhani ama itawasaidia sana. Yaani msaidiane venye mtu anaweza jiendeleza kimaisha.
Na baadhi tu ya wananchi hapo wakitoa maoni yao kuambatana na swala zima la likizo hii ya miezi miwili ambayo inaonekana kuwashtua na vile vile kabisa kuwapumzisha wazazi kwa nguvu sawa.
Kwani alipata mtoto kwa mshtuko?
Nashangaa.
Si alikuwa amewapangia bwana.
Kwa hiyo kuna mmoja hapo amezungumzia swala zima la mtandao. Mtandao unaweza ukatumika kwa ncha mbili, ni upanga wa ncha mbili.
Yes.
Unaweza ukampoteza na unaweza ukamfaidisha mwanafunzi. Kwa wazazi, labda wito wenu kwa wazazi kule nje na swala zima la watoto wao kuweza kuangazia masuala mbalimbali katika mtandao ni upi?
Kama wazazi, unajua ukisema wazazi wengi siku hizi wanasema sitaki kukuona kwa hii, sitaki kuona hii, sitaki, na umpatii sababu. Sasa wazazi wengi wa Kenya wako hivyo, wacha kufanya hii, wacha kufanya hii, umwambie kwa nini. Vile unaweza mwambia sitaki kuona ukitembea na mvulana. Sasa huyu ni msichana anashindwa kutembea na mvulana, kwani ni adui? Kuna nini?
Na skuli anatembea nao
Anatembea nao, atumpi sababu, ila tu tunampa hamu sasa ya kutembea naye. Unajua kile unamkataza sasa, hiyo ndio atataka.
ndiye anakuwa na hamu
Sitaki kukuona na wasichana. Sasa ukimkataza ndio sababu sasa hii ndio utampatia hamu sana. Kama social media, mnakaa na mtoto wako, sababu hata ukimnyang'anya simu, sababu mimi mwenyewe nilijaribu hiyo nikaona haifanyi kazi. Unajua unajaribu hii, kila kitu ni majaribio, si lazima ile utajaribu ifanye kazi. Kuna watoto itafanya kazi ukiwanyang'anya simu, kuna wale itafanya ikue wasi. Ukimnyang'anya simu ataenda kwa jirani, atachukua na those few minutes atakuwa anaangalia sites zingine zile wanapenda teenagers za exploration and curiosity. So vizuri ni ile niliona nikitembea na hao nawaambia sitaki hii networking, sababu kama Facebook kuna wale teenagers wengine wanapost vitu wako mahali pa kifahari, wewe mwenyewe uko hapa, labda wewe leo tumekula sukuma yetu na tuko sawa, tumekunywa maji tuko sawa, lakini mwingine hapa amepost makuku zimefanya hivi.
Na mmoja ameposti nyama mahali.
Sasa yeye akiangalia anasema kwani sisi tukoaje? Kumbe yeye mwenyewe amejipozi tu na ilikuwa tu ile kibahati amepitia akaona. Sasa anafikiria ile ndio maisha yeye anaishi. Sasa unaelezea mtoto wako vizuri sana, hii itakupotosha na itakupatia stress na depression. Unamwambia sitaki uende hapa na hapa kwa sababu ya hii na hii. Utapata mtoto wao wenyewe, mimi kusemea watoto wangu walitoka kwa WhatsApp, Instagram, walitoka hizo zote Facebook.
kwa hiari.
Sababu ya niliwapatia wako na smartphones, wako na smartphones.
Mifano mizuri
Nawaambia sitaki muone hii kwa sababu what you see and hear affects the way you behave. Sasa unajua ukiwaambia mtandao ni moja yao.
Kwa hivyo tusimkanye tu, bali tumkanye kwa sababu
Kuna watoto wako tofauti, watoto wako tofauti.
Kutoa mifano pia.
tena.
Nafikiri kwa kumaliza tu sekunde chache tu, kuna hawa wazazi ambao tujawazungumzia, kwa bahati nzuri au mbaya, pengine utakuta wametengana na mara nyingi hutatizika katika kuwapa watoto nafasi ya kukua, hasa wakati wa likizo. Ushauri wako ni upi? Maanake utakuta mmoja ni baba na ndio mama, na mwingine pengine hana ruhusa hata kuwa na watoto.
Nimrod, tunaishi wakati wa handshake, ni vizuri watu wapendane na watu wasalimiane. Hata wazazi wajue kwamba jukumu kubwa ni huyu mtoto. Usijiangalie wewe peke yake, kwa ubinafsi ndio unatuua. Na ni vizuri tutoe ubinafsi wakati unalia mtoto. Kumbuke kwamba huyu mtoto hata kama umpendi yule mzee ni babake. Hata kama umpendi yule mama, huyu ni mamake.
Ni mama.
Usisahau hiyo. Na akikuwa mkubwa atakumbuka hivyo na atakulaumu wewe. Kwa hivyo ni vizuri utoe ubinafsi na utoe zile tofauti zenu na uangalie manufaa ya mtoto.
Maana umlenge kwa manufaa ya mtoto. Naam. Asante sana. Kwa niaba ya mwenzangu Hassan Mogambi tunasema shukrani kwako wewe Pastor Hamisi Kirenga na vile vile Bi Evelyne Ogendo kwa kuwa wageni wetu na kutoa ushauri mzuri tu. Wiki ijayo pia tutafanya kazi hii, lakini inaarifiwa kwamba tutakuwa na mabadiliko kidogo, maana tutakuwa na watoto wanafunzi hapa na shughuli kadha wa kadha tu, tukiweza kujua ni vipi wanaweza kujinufaisha kama watoto hasa wakati huu wa likizo na kuweza kutangamana na wazazi na majirani na kadhalika. Mtazamaji, imekuwa kazi yetu ya leo, mada yetu imekamilika. Tutakuwa tunakusomea taarifa zetu za saa 7 mchana baadaye. Usiondoke hapo ulipo.